Mkurugenzi anasimamia shule za wazazi. Kwanza shule. Sasa kipindi tunaanza hizo shule mahali hapa mimi nilikuwa nimeshamjua Mungu, nilipata uchungu sana, watu walikuwa wanakufa sana, yaani vijana kama rika yangu hapa kuwakuta ni wachache wa kuhesabu, yaani mji unaona kuzunguka hapa pote, vijana ambao wana rika kama ya kwangu ni wachache, ni wa kuhesabu, walishakufa na akaofa na kuacha watoto. Cha kipindi nikawa na uchungu sana, nikamwambia Mungu kama Mungu kiniwezesha naweza kusaidia, lakini singeweza kusaidia kwa sababu nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa na ajira zenyewe zilikuwa kama vibarua vile, kwa sipati pesa, kwa nilikuwa mdogo. Baada hapo 2000 nikapata neema kuhamia Dar es Salaam kuendelea na masomo, nikaa Dar es Salaam. Baada hapo nikajiajiri, baadaye nikaenda kusoma. Nimesoma kama miaka 17 nikawa sijarudi Mbeya. Ndio siku moja nikapata neema ya kuja Mbeya. Nilipofika hapa Mbeya nikajisikia vizuri nije nitembelee mji ambao nilikuwa nafundisha. Nilipofika mahali hapa nikakuta wale vijana wote ambao nilikuwa nafundisha baadhi walishakufa na wameacha watoto yatima. Kuna mama mmoja nilimtembelea mjini hapa jirani tu, nikakuta amezungukwa na makaburi zaidi ya 15. Ameachiwa na ndugu zake, walishafariki, baba, mama, kaka, wadogo zake, dada zake wamefariki. Nikumbuka kitu ambacho nikifanya, nilimpatia shilingi 5,000. Nikamwona shilingi 5,000. Wakati narudi, kitu kilichotokea ni kama ambacho na nyinyi mmenifahamu. Kuna mtu alikuwa amenionyesha kwenye group la WhatsApp, ikabidi share picha na yule mama mjane. Nikamwambia jamani, kama unahuzunika, unasikitika kwamba maisha magumu, huyu mama je? Baada ya kabila tokea mama mmoja akatiwa moyo akanisapoti. Tuseme akasapoti kwamba nimletee yule mama. Wakati nimletee yule mama, ikanijia ile, wakati narudi ikanijia sauti ile mitaa ambayo nilikuwa naendesha shule. Sasa huu ni wakati sasa wa kuanza kufanya kile ambacho moyo wako ulikuwa unahitaji miaka ulikuwa mdogo. Baada hapo nilibidi Dar es Salaam, nikashirikisha kanisani. Kama na mwaka mmoja nikamtuma binti moja kwa anasali, alikuja kusali kanisani Dar es Salaam, nikamtuma alete zawadi kwa yule mjane. Wakati wa mjane nikamwambia mama, unaweza kuona ukakuta kuna watoto ambao wana mazingira magumu kama wakasema wapo wengi. Nakumbuka hapo walisema watoto kama 12. Kwa tunasaidia kala chakula, kununua juisi, kununua sweta za shule na viatu. Baada ya nikarudi tena kuja kuangalia kwa kupisha story. Kweli hali ilikuwa mbaya, nikaanza kuzungukia. Basi nilianza hiyo project, watoto wakawa wengi, walifikia kiasi watoto walikuwa ni wengi wengi wengi. Kufikia idadi kama watoto zaidi ya 100. Wakati huo nilikuwa natumia kibali cha mwenyekiti wa kijiji, na afisa mtendaji wa kijiji ndiye nilimfuata nikaomba kibali ili niweze kusaidia watoto kwa sana kaa Dar es Salaam. Baadaye afisa mtendaji wa kijiji akaniambia bwana, kibali chokupa hakitoshi, inabidi ukasajili. Lazima ikabidi kufanya mchakato wa kwenda kufanya nini? Usajili. Kusajili nikaendelea kufanya kwa yule pale nyumbani kwa yule mjane, nikafanya nikafanya nikafanya. Baadaye nikafungua frame moja nikapanga, baadaye nikapata frame nyingine, katika kushashia, baadaye nikafanikiwa nikanunua kiwanja. Nikanunua kiwanja nikaanza kujenga. Na tukafika hatua nikalika hata viongozi wa serikali, nikazindua kwa ajili ya kuishi na watoto. Katika mchakato kuendelea, baadaye nikapata changamoto kama changamoto ambazo zapata watu wengine. Kwa changamoto itokea ambayo siwezi kuisema sana. Mwenzetu alikuwa anatusupport, aliingiwa na tamaa, akaona bora ile vitu vimiliki kama yeye, ikabidi vile viwanja ameviacha. Kama mtu ukifuatilia sana hii project utakuta kuna maeneo fulani tumeanza, wakati tukiendelea sana tukichimba pesa kuna kufikia watoto wameanza kuishi, Walipotokea changamoto vile viwanja ikabidi tuache, lakini niombe serikali inisaidie, najua kwa nasaidia watoto. Hili jengo tunatumia sio la kwetu, ni jengo la kilimo, wanaendesha shughuli za kilimo ya serikali. Sasa kinachokifanya, wageni wakija kama nyinyi, kwa watoto tunawaita kwa sababu kwa mabibi, wengine kwa shangazi, lakini project ya kukaa nao ilibidi fanyeje? Sasa ndio tunapanga tena ili tununue eneo lingine tujenge. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Nijisikie furaha kwa mahali hapa. Mara nyingi kila watoto yatima wanaweza kuwa mazingira tofauti, lakini kuna changamoto kuja kwenu kuna kitu mnakitengeneza, kwa sababu nilianza kama mimi, lakini walikuwa watu wengi sana. Nilikuwa naongea na rafiki yangu hapa Ijumaa, akasema alifuatilia sana akaja akanigundua kwamba ananifahamu. Wewe ulikuja hapa hapa, ulikuja hapa hapa, ulikuja na timu hivi. Sasa ndugu zangu, au kabla kwanza watu wajitambulisha hawa, Tuendelee.
Twende kwanza.
Sawa. Sasa ndugu zangu, rafiki zangu, wale ambao mnasikiliza historia yetu, na tena kuomba sana tuna changamoto sana hawa watoto, na changamoto kubwa sana ambayo tunamwomba Mungu sana tupate eneo, na maeneo ya huku hana bei sana. Tukaja tupate kama eneo, tupate kama ya milioni 5, tunaweza kupata eneo kubwa na tukajenga mabweni ili watoto wasiendelee kwa bibi, kwa sababu wakati mwingine hizi zawadi zikija, tunaweza kwamba mtoto kama sukari hapo akifika nyumbani anavamiwa na watu wengine. Hii ni jambo ambalo linasikitisha sana, tunatamani wakae pamoja. Na wakati mwingine hizi zawadi tunapopokea tuna store maalum tunaweka, kila weekend wanakuja kuchukua, lakini tunataka tuwe na mahali maalum tuwapikie, tuwavishe, tuwaogeshe. Wakati mwingine tuwapata hata nguo, tukiwapa nguo kesho zimechafuka, hazina usimamizi mzuri. Changamoto kubwa sana, tunahitaji tupate eneo, na changamoto nyingine tunahitaji viatu. Wengi kama msimu wa mvua unaona kwamba hawana viatu na masweta ya shule, hata uniform za shule. Tuna watoto kuanzia chekechea hadi sekondari. Mungu awabariki sana. Mawasiliano yangu ni namba yangu ni 0758 22 95 26, 0758 22 95 26. Ukipiga namba utapata mimi mwenyewe, na kama maswali yote unaniuliza mimi mwenyewe na kujibu. Hapa nafanya kusaidia watoto tu? Hapana, ni pamoja na wazee. Kuna wazee, kuna mabibi, kuna wajane, wote tunasaidia. Mkifuatia mtaona wanasaidia. Pia ninaomba kama una nguo, viatu, unaweza kuna nguo nyingi na matisheti, una chochote unachokiona, au unaweza kuta kuna rafiki yako, ni jirani yako, ana nguo nyingi, hana pa wakati mwingine hata pa kuzipeleka, naomba mulete. Bibi wanavaa viatu hata vilivyotumika tunapokea, shati zilizotumika, nguo zilizotumika tunapokea. Mkiwa navyo karibuni sana, kwa sababu tuna wajane na bibi na tunasaidia. Mpaka leo naona kama bibi wanakuja, mtaanza kuona wanaingia leo, tutakuwa tukiwapatia unga na maharage ambayo watu walitoa sadaka. Mungu awabariki sana, karibuni sana.